Leo hii Steve Njoroge, John Morage na Paul Waweru ambao ni wavuvi katika ziwa Naivasha wanamshukuru Maulana kwa kunusurika maafa kwa tundu la sindano baada ya dhoruba ya wimbi ziwani humo kuliangusha boti lao Jumatano usiku, ambapo pia wenzao watatu walifariki kwenye mkasa huo.
Sasa ikawa ni mtu kujiokoa kivyake ili aokoe maisha yake. Sasa mtu alijiokoa kivyake, tulikuwa watu sita kwa ile meli.
Mkasa huo ulitokea mwendo wa saa 3 usiku pale wavuvi hao walikuwa wakitia nyavu majini karibia katikati mwa ziwa hilo.
Kulikuwa na upepo mkali sana, na nikaona wakati walishindwa na kurudi pale wajishikilie, nikajua sasa maisha yao iko hatarini.
Kwa zaidi ya masaa 9, watatu hao walistahimili makali ya baridi ziwani humo kwa kujinata kwenye boti hilo. Waliweza kunusuriwa na wenzao waliofika katika eneo la mkasa mwendo wa saa 12 asubuhi.
Wengine watatu wakashindwa kujishikilia mahali pale, wakaondoka.
Mapema leo, shughuli za kuitafuta miili ya walioangamia kwenye mkasa huo ziliendeshwa na vikosi vya polisi na wavuvi kutoka eneo la Karagita hadi midi ya dhuhuri, ambapo zilisitishwa kutokana na dhoruba kali, huku wakifaulu kuipata miili miwili.
Mmoja amekosekana na hali ya anga imekuwa mbaya, imebidi tusitishe hizo shughuli mpaka kesho.
Hata hivyo, viongozi kutoka eneo hili wametoa mwito kwao kutahadhari wanapoendesha shughuli zao ziwani humo.
Msimu huu huwa na upepo mwingi sana, na hii upepo huwa inaenda mpaka inapindua boat zile ambao wanatumia kuvua.
Wakati wanaingia kwa ziwa, mimi ningewaomba tafadhali watafute life saver.
When they are doing fishing, let it be done during the day, whereby we can be able, everybody can be able to come out and try to save anybody that may get in trouble.
Willy Njiru, QTV, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.